Unaenda kumfanyia kazi pasipokuwa na makubaliano ambayo yeye anayafahamu. Kwa hiyo usafirishaji unaweza kuwa katika aina mbili. Unaweza kuwa usafirishaji wa ndani au unaweza kuwa usafirishaji wa nje. Wa ndani ndo kama unaweza kutoa hapa Uhamaka ukampeleka Singida mjini kule. Unaweza kumtoa hapa Uhamaka ukampeleka Mwankoko. Huo ni usafirishaji wa ndani kwa ndani. Au Tanzania, inamaanisha unaweza kumtoa Dar es Salaam ukampeleka Arusha. Ama mabinti mara nyingi tunakuwa nao majumbani, si ndio? Na wengi wao unaweza kukuta ni mabinti ambao tunaongelea wanaweza kawa ni kwenye masuala waliomaliza darasa la saba, waliomaliza form 4, hawana mwelekeo. Kwa hiyo mzazi au baba anatokea mtu wetu wa karibu, anaweza akatokea mjomba au shangazi akakwambia bana, kuna kazi ni iko Dar es Salaam, kuna kazi iko Arusha. Na wewe mzazi bila kujua unamtoa mtoto anaenda kule. Hatukatai, kunaweza kuwa kuna kazi kweli, lakini sasa tuwe na uhakika wa sehemu anapoenda. Vijana wengi ambao wameingizwa katika mitego hiyo, wametoa mabinti, wametoa vijana, wameenda, mwisho wa siku wameenda kule na bila kufanikiwa kurudi. Unaelewana jamani? Au mbali kabisa tunaenda, wengine wanaenda kule wanafanyishwa mateso, wananyanyaswa, mawasiliano yanakatwa, mzazi unashindwa kujua binti yako yuko wapi au kijana wako. Kwa hiyo tunaongelea ni usafirishaji haramu wa binadamu. Na sheria zipo, lakini namna nzuri tunasema lazima tuanzie huku chini, kwa sababu hauwezi kwenda kuendelea kumkamata mtu wa juu ili hali huku watu wa chini hawana elimu. Kwa hiyo sisi kama Faraja Center mara nyingi tunatoa hizi elimu, ni kuelimisha watu kwamba waelewe hili janga lipo. Tunapoongelea usafirishaji haramu wa binadamu, ni janga ambalo lipo kitaifa na duniani kote. Ni biashara ya tatu duniani ambao watu wengi wananyonywa, hasa mabinti wanapelekwa kwenye ukahaba, ngono, biashara za ngono, vijana wanapelekwa kwenye mashamba makubwa, wanaenda kufanya kazi, lakini mwisho wa siku kile wanacholipwa kinakuwa ni kidogo, au na wengine hawalipwi kabisa. Tushasikia jamani hivyo visa eh? Hasa sasa tunaongelea kwa upande wa ndani, lakini kama binti yako ataenda nje ya nchi, anaweza akaenda. Sasa kuna wengine wanaenda wanafanikiwa, wanaenda wanafanya kazi kweli kama ilivyoahidiwa, lakini kuna wengine wakienda kule wanaenda kufanyiwa unyanyasaji. Kishafika kule binti mawasiliano anakatwa, anaanza kufanyishwa kazi za kingono, anafanyishwa kazi ambazo hazina msingi. Kwa hiyo tunaongelea hayo yote.
Mtoto kama yule anayekuja sasa hivi, wengine wanaachishwa shule, anasafirishwa kwenda kufanya kazi.
Kweli.
Tena huko wanadanganywa mshahara mkubwa. Kule mtoto hawezi kwenda, labda hawezi kwenda kupelekwa kwenye kazi ya za ndani, anapelekwa kazi zingine za mabaa.
Kweli kabisa.
Anaenda kutumishwa kazi zingine ambayo ilikuwa yeye hakutegemea, kwa kulazimishwa. Kwa hiyo kwa kweli kama mnakuja hivi, sisi wazazi naweza tukajua kweli ni kitu kibaya watu kudanganya mtoto anaenda kufanya kazi. Sasa hivi watoto hawapo, wengine wako Arusha, Moshi, wapi. Lakini maisha yake kule ni magumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naunga mkono lile, sisi tutakemea lile. So kama tukiona nani mzazi yote ametoa mtoto bila ridhaa la kitongoji, anataka tu akamatwe, ajieleze kwa nini umemtoa mtoto kwenda kufanyishwa kazi zingine ambazo hazijui.
Asante babangu.
Kwa mama Nyasmani pale, wale watoto wako sijui wako wangapi, wametelekezwa na baba zao, hawana mama, na bibi aliwahi kuungua moto mkono huu, hana uwezo wa kuwalea. Sasa kwa hiyo sasa hivi hawasomi, hawafanyi nini. Sasa mnaweza mkamsaidiaje yule mama ili mpe wazo fulani? Sababu vijana wake ni vijana wamesha kwenda sijui wapi, na sisi hapa vile vile tunamsaidia saidia kidogo kidogo. Watoto hawaendi shuleni, hawaendi nini. Sasa walikuwa anaendaga, sasa hivi ameshaumia mkono, haendi.
Kwa kawaida kama Faraja Center tuna kitengo ambacho kinahusika na watoto hasa wanaotoka katika mazingira magumu. Kwa hiyo hasa tunawasaidia katika masuala ya kielimu. Kwa hiyo tutalifikisha ofisini kwenye kile kitengo, alafu then kitajua namna gani kinaweza kusaidia. Mama huyu hapa anafika ofisini, tutakufikisha, tutaweza kuongea nao, na maana kwamba uje na details, ndio? Alafu then wataangalia namna gani ya kusaidia. Tunakubaliana jamani? Kuna lingine?
Unaenda kufanyia unyonyaji kama upi? Kupigishwa kazi asubuhi mpaka jioni, huo ni unyonyaji sio unyonyaji? Tuongee. Ni unyonyaji sio unyonyaji? Unaumwa ukiwa hapa nyumbani, ukiwa unaumwa, Unaweza ukamwambia mama, mimi ninaumwa bana, mimi sioshi vyombo, mimi siendi kuchunga ng'ombe. Ukiwa kule mjini utamwambia hivyo? Eh? Ukiwa mjini utamwambia hivyo? Utafanyaje? Si unajikaza? Huo ni unyonyaji sio unyonyaji? Eh? Mbona kuna wengine hawajibu? Unyonyaji.
Nawashukuru sana kwa kutujia sisi, yani nimeshawafurahi kabisa, na muendelee kutuhamasisha ili tuelewe, ili tujue vijana wetu tuwalee vizuri. Karibuni tena na siku ingine mtujie.
Asanteni.
Mm.
Kuondoka. Lakini watoto wengi tulionao wanashawishiwa kwa sababu ya tuseme migogoro ya kifamilia au utata uliopo kwenye majumba yetu. Kwa mfano watoto wengi wanasema kwamba wazazi wao wengi hasa wa kiume unakuta ni wanywa pombe wazuri. Kwa hiyo unakuta familia hawezi kuijali. Unakuta mama anatoka hapa asubuhi anaenda msufini au anaenda kwenye kilimo au kwenye biashara, baba haelewi, yupo kwenye kahawa. Hataki kujua familia inaishije, inakulaje. Kwa hiyo unakuta huyu msafirishaji haramu wa binadamu anapokuja maeneo ya kwetu, anachokifanya anaangalia udhaifu wako, anajua hapa nyumbani mama ndo kila kitu, baba haeleweki. Kwa hiyo anatumia hiyo mbinu kuhakikisha kwamba mtoto anasafirishwa. Kwa hiyo muda mwingine unakuta mama kwa kuwa kwa namna moja au nyingine naye anapata ushawishi, anaona kwamba mtoto ni mzigo, anaona bwana huyu mtoto mwachie aende, bila kujua kwamba anachoenda kukipata ule mtoto ni nini, hataki kuelewa. Au muda mwingine anapewa taarifa nzuri kama anaenda kufundishwa dini. Unakuta mtoto anaambiwa fanya vibaya darasani, uende ukafanya shughuli fulani, fanya vibaya darasani, kuna mtu ametokea Uganda, ametokea wapi, Dar es Salaam, anataka kukuoa, fanya vibaya, serikali haitakufuatilia. Kwa hiyo mtoto kwa kuwa mtu ambaye anamwamini au mtu ambaye anamtunza kwa saa hiyo ni mzazi, anaona okay, ngoja mimi nifanye hivyo. Kwa hiyo unakuta muda mwingine hii migogoro ya kifamilia au uzembe wa mzazi mmoja kufanya majukumu yake vizuri inasababisha mtoto aweze kwenda kusafirishwa. Lakini kuna jambo lingine la ukatili. Ukatili, watu wengi wanafanyia ukatili. Yaani inawezekana kitaalamu wanasema 90% ya kile ambacho tunakifanya tumefanyiwa tukiwa wadogo. Kama umeona kwamba familia yako baba anampiga mama, hata wewe utakapokuja kuwa mkubwa utashangaa unampiga mke wako, kwa sababu ni kile kitu ambacho umekiona. Umeona kwamba mama ndo mwenye jukumu la kulea familia, hata ukija kuwa mkubwa utaona mamangu mbona alikuwa anafanya, hata mama huyu anaweza. Kwa hiyo 90% ya kile tunachokifanya tumekitendewa tukiwa wadogo. Kwa hiyo unakuta ukatili ni mwingi sana. Ukiongea na walimu wanakuambia ukatili ni mwingi sana. Na sasa hivi ukatili wa kingono ambao ni kulawitiana ni mkali sana. Unakuta mtu anatolea mfano kwamba familia yake kweli inamlelea vizuri, wazazi wako vizuri, mama yuko vizuri, baba yuko vizuri, lakini anakuambia labda kwenda kwenye kuchunga ng'ombe, anavyoona wale mifugo anavyofanya na yeye anataka kujaribu. Kwa hiyo unakuta akijaribu, ikija ni kesi kwamba amemfanyia mtoto mwingine, tunataka kuitatua kesi, wewe yule aliyemfanyia ni ndugu yako au ni shemeji yako au ni jirani yako, unaiacha hiyo kesi. Ule mtoto kiuhalisia ameshafanyiwa ukatili na atataka afanyie wenzake ukatili. Kwa hiyo mnapofanya kwamba msipoonyesha ushirikiano, inamaanisha yule mtoto ataendelea kufanyia watoto wengine na ataendelea kuwafanyia kina nani? Ndugu zake, jirani zake, watu wa familia yake. Hawezi kutoka hapa akaenda Unyanga kwenda kufanya ukatili. Atafanyia wale wale nyumbani. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ushirikiano unaanza na sisi. Hii elimu inaanza na sisi. Ukisikia elimu hii na ukaona kwamba ina chachu ndani yake na ukaenda kutolea taarifa, inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia ukatili kwa namna gani? Hao watu wakubwa wanakuwa wanafanyia ukatili watoto wadogo. Kwa mfano unakuta mtoto wa darasa la 7 anamfanyia ukatili wa kingono mtoto wa darasa la 3 au sekondari. Kesi nyingi tumezipata.
Hatujui, tunafikiria watoto wetu wanaenda kufanya kazi nzuri, tunaletewa vitenge akina mama wengine, pengine maisha magumu, wengine wanawatoa wenyewe kabisa. Kumbe mmetupatia hiyo habari, nafikiri ujumbe umefika na tutaendelea kupashana habari ili watu wote waelewe somo hili. Na kuna watoto wengine Ambao inawezekana wasiende kabisa hata kutafuta kazi za ndani, lakini wao wanakuwa na hamu. Hao watoto wadogo wanakimbia, wanaenda, wanashawishiwa na mtu, unakuta mtoto hayupo. Nilikuwa nina chakula, nampa hela za mavazi, sekondari alikuwa namsomesha, anaacha, anakimbia mwenyewe. Hao naye wapo, sijui akienda kuyapata kule atajua mwenyewe. Wahaza, assalamu alaikum.